Yes, bana, Uswahilini ndo sehemu ambako mimi nimezaliwa na ndo sehemu ambayo naishi. Karibu sana kwenye mapishi ya Uswahilini, kipindi bora kabisa ambacho kinakuletea mapishi yote ya Uswahilini. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania, siku hizi wananiita mkemia mkuu, Mswahili halisi, na kuletea purukushani za wamama wa Uswahilini ambao watapambana kwenye mtanange mkali kuhakikisha nani ana uwezo wa kupika mapishi mazuri, na kuletea wamama toka Mburahati ambako wao watakwenda kutupikia pishi la wali samaki. Waujua wali samaki wewe? Hatari sana. Kikubwa ni kwamba twende zetu bumper to bumper ambako paka tunamaliza kipindi hiki. Twende zetu tukawatazame wamama, lakini pia dakika 45 zitawatosha wapishi wetu kutuandalia pishi letu la wali samaki. Wataandaaje, kwa namna gani, lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa. Mapishi ya Uswahilini, ladha za nyumbani, ndio kipindi ambacho kinakujia wewe Mswahili mwenzangu. Niko hapa Mswahili mwenye nyota za Kiswahili na nimekuja kuwapa shavu Waswahili wenzangu kupitia mapishi ya Uswazi. Nani ambaye ataibuka kinara? Let's go tukatazame ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kutupikia. Mama Nasra, una uhakika utatoboa?
Nitatoboa bila wasiwasi.
Mbona umechoka choka hivi?
Na kawaida.
Hawa wapishi wenzao wanakutisha.
Hamna.
Una dakika 45 kuhakikisha unatupikia wali na samaki. Unahakikisha hizo dakika 45 utazikamilisha na mapishi yote yatakuwa yamekamilika.
Haina shida.
Kile kitita ambacho tumekiandaa kitakuja upande wako.
Haina neno.
Kama unavyoona pilika pilika nyingi. Mambo vipi?
Safi, habari.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakia Rashidi Juma na Mtembelele.
Na Ntembele Zakia Juma. Zakia, una dakika 45 kuhakikisha pishi la wali samaki linakamilika. Hizo dakika una uhakika kwamba utakamilisha?
Tuombe Mungu inshallah.
Tuombe Mungu. Mbona kama jibu ni kama linawezekana hapo haiwezekani hivi?
Inawezekana. Mimi mtoto wa kike afu mtu wa kusini.
Unaamini utashinda?
Mimi mtoto wa kike afu mtu wa kusini.
Mtoto wa kusini kwamba pishi litatoka kwenye,
Habari ndio hiyo. Kusini moja.
wacha we. Itatoa ladha kamili ama ladha ina ungwadu ungwadu?
Unauliza tena mapishi kutoka kusini.
Hatari sana. Shikamoo mama.
Marahaba, nashukuru.
Heshima yako kwanza. Unapambana na wasichana waliowazidi umri, utawaweza?
Nitawaweza.
Pishi lipo.
Lipo kama yani hazitoki hizo.
Una dakika 45 ujue. Kwamba dakika 45 haziishi ushamaliza.
Ndani ya dakika mambo yamekwenda shwari kabisa.
Ni wali samaki.
Ndio.
Kwa hiyo unatuhakikishia ndani ya dakika 45 umemaliza.
Mambo yamekwenda safi na uhakika.
Una uhakika kwamba utawashinda wasichana wenzako?
Yani hao vijana lazima walale leo.
Wataelewa kwamba pishi la mtu mzima.
Lazima walale.
Leo kama leo.
Leo kama leo.
Wataelewa.
Vitu kutoka Kigoma.
Hatari sana. Bwana amejitapa sana, anasema yeye mtoto wa kusini.
Yule mwanangu tu nimemfundisha mwenyewe lazima alale.
Kupika. Kungwi atakuwa kungwi tu, mwali atakuwa mwali, au sio?
Masana.
Yes, sasa ni wakati wa kila mpishi kuonyesha viungo vyake ambavyo atavitumia kwenye pishi hili. Niko na mama yangu hapa. Mama, tunataka kufahamu unataka kutupikia vipi sotojo, pishi lenye ladha za nyumbani, pishi la Uswahilini. Viungo vyako utakavyovitumia ni vipi hapa?
Viungo ni vya kawaida tu kama hivi unavyoona hapa nina carrot, na kitunguu, hapa nina pilipili hoho, hapa nina kotimiri ya majani, na nyanya hapa,
Okay. Na carrot. Ambazo umezimenya.
nishamenya kabisa. Pale naona kuna vinegar ile, nitatumia ile Simba mbili, nitatumia soya hiyo hapo kopo hapo katikati hilo.
Ndio. Okay. Simba mbili ni ipi hiyo ambayo utaitumia? Hiyo ndo Simba mbili hiyo.
Hii ndio Simba mbili, nitatumia hiyo.
Utatumia hiyo kwenye mchuzi wa samaki.
Basi ni vitu hivi kama vya kawaida tu. Na wali, mchele, tapika wali nazi, wali nazi mchuzi mafuta.
Wali nazi. Hatari sana. Bwana, huyu ni mama yetu bwana, hivyo ndio vifaa vyake ambavyo atavitumia. Kila mtu ana kitu chake. Wali nazi, mchuzi mafuta. Hatari sana. Bwana, niko na Mama Nasra. Yeye bwana anakuambia bwana mambo kama haya kwake ni madogo madogo sana. Mama Nasra, watu wanataka kujua unatumia viungo gani?
Na vitunguu kama hivi hapa hivi. Nina nyanya na karoti.
Nyanya zimesagwa.
Nyanya nimesaga na karoti yangu nimesaga hapa kama unavyoiona hii. Alafu nina samaki wangu wa kuchemsha mimi.
Wewe umechemsha.
Mimi napika samaki wa kuchemsha, ninaunga kwa nazi.
Okay. Okay.
Na ubwabwa wangu nitauunga kwa nazi.
Wewe ni wali nazi, samaki nazi.
Mimi kwa sababu mtengereko.
Wewe mdengereko.
Wali nazi, mchuzi nazi.
Samaki nazi. Wali nazi, samaki nazi. Sio watoto wa pwani tuelewa bwana. Mdengereko huyu.
Mimi mtengereko.
Ninamaliza na binti mdogo kuliko wote. Na watu wanasema kwamba mabinti bwana sasa hivi hawajui kupika. Lakini huyu ameamua kujiingiza kwenye mtanange kupambana na watu ambao wamemzidi. Mtoto wa Kigoma akasema mwali wake kamfundisha yeye kupika. Haya mama, una viungo gani kwenye pishi lako hili?
Kwanza kabisa na mafuta, Na kitunguu maji, na hoho, na kochmiri, na nyanya chungu, na bamia, na carrot, na muwasho.
Ndio.
Na nyanya za kusaga, na kituibubu.
Kituibubu. Maana kuna tu afu kuna kituibubu. Samaki umewakaanga ama umewachemsha?
Nimewakaanga hawa hapa.
Ah, wewe unapika samaki wa kukaanga. Na hivi ndio viungo vyako kwamba kuna bamia hapa, kuna nyanya chungu hapa, kuna pilipili kidogo, kuna carrot kidogo, kuna vitu vingine mimi sivijui jamani, kwa jikoni mtihani.
Viungo vyangu hivyo. Kachmiri.
Katumeri. Kotmir. Kuna kitunguu maji na hoho pale na tui la tui bubu.
Ndio.
Wali unapika kupitia mafuta ama
Wali nao unapikia nazi kama hiyo unaona.
Wali nazi. Wali nazi, mchuzi nazi. Hatimaye mtanange unakwenda kuanza sasa hivi ni saa 9 kamili. Tunakwenda kupika mapishi yetu ndani ya dakika 45 mpaka saa 9 na dakika 45 mapishi yetu yatakuwa yamekamilika. Wapishi, kazi kwenu, nitakuwa namipa update za saa ambavyo inakwenda. Twendeni tuhakikishe nani ambaye atamalizia kupika hili pishi la wali samaki.
Dakika ni 45 tu ambazo wapishi hawa wamepewa kuweza kumaliza pishi lao la siku ya leo, na pressure kama unavyoona ni kubwa sana. Kila mtu anahangaika kupika ndani ya muda, na hii itachangia aidha watawahi kumaliza kupika au watachelewa au watapika ndani ya dakika. Tutajuaje? Tuendelee kufuatilia.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam. Mariam bwana, hapa kuna mashindano yanaendelea ya mapishi ya Uswahilini na ladha za nyumbani. Wapo mama watatu pale. Wewe kura yako unampa nani kati ya wewe? Usiongee kwa nguvu akasikia.
Mimi nahisi kama nampa bi mkubwa, maana unajua mkubwa dawa.
Kwa hiyo kura yako inakuwa bi mkubwa. Sasa hivi wasichana nao mnapika nasikia.
Hata kama, lakini unajua mkubwa dawa, kuna mambo mengi anakuwa anajua.
Kwa hiyo wewe kura yako kwa mama. Unaamini kabisa mama anaibuka kinara hapa. Kile kitita anaondoka nacho yeye kabisa.
Nahisi mama.
Wewe kwa upande wako ni mama. Haya bwana. Bwana Mariamu kwa upande wake anasema kura yake anampa bi mkubwa, maana mkubwa dawa, wakubwa na vitu vingi ambavyo wanavifahamu, lakini Waswahili wanasema unaweza ukawa mkubwa na ukapita kwenye masuala mazima ya mapishi. Sasa hivi dunia imebadilika bwana, kila mtu ana mapishi yake. Hayo ni mawazo ya Mariamu, anakwambia kura yake inaenda kwa bi mkubwa kwamba atashinda huu mtanange. Ni mapishi ya Uswahilini, ladha za nyumbani, ndio kipindi ambacho sisi tunadili nacho Waswahili. Mariamu mwenyewe ni Mswahili, si ndio?
Kabisa.
Mtoto wa Uswazi mwenyewe.
Vibaya mno.
Una mbambamba wewe.
Kabisa.
Asante sana.
Naam, dakika 30 zimekwisha kwenda na maji na wapishi wetu wamebakiwa na dakika 15 tu. Wawe wamekwisha maliza kupika mapishi yote mawili, yaani wali pamoja na samaki. Lakini wapishi wetu ndo kwanza wako kwenye pishi la kwanza, huku mtangazaji akiwa pembeni yao akiwasubiri wamalize. Je, watawahi kumaliza ndani ya muda bila kutoa boko? Na hii inategemewa mshindi awahi kumaliza ndani ya muda na chakula chake kiwe kimeiva vizuri, chenye ladha nzuri za Kiswahili kitakachoweza kufurahisha majaji pamoja na watu wanaowaangalia.
Mbona mmepoa jamani eh?
Mida bado.
Mtu mmoja tu hapa ndo naona kashaanza kufunikia tayari. Pale bado wali watokota. Hapa bado wali watokota. Huyu ndo tayari ameshafunikia. Umejiamini?
Bado chakula iko tumewekea tu moto juu.
Leo bado. Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rema Likote.
Rema Likote. Rema, wewe waweza kupika wewe?
Naweza sana tu.
Wewe mpishi mzuri.
Sana.
Bwana, leo sasa kupitia mapishi ya Uswahilini na ladha za nyumbani tuko Mburahati na kuna mashindano pale yanaendelea. Watu wanapika pishi la wali samaki. Wewe kura yako inaenda kwa nani pale?
Kwa Zakia.
Zakia. Zakia ndio yupi wa upande yule kule mwisho kabisa?
Kule.
Yule msichana mwenzio. Kwa hiyo unahisi anashinda?
Kabisa.
Kwa nini umempa Zakia?
Zakia anajua.
Anajua kupika Ushakwenda kwake kwa mwana anapika?
Sana. Mara nyingi tu.
Kwa hiyo Zakia ndo anashinda.
Kabisa. Haipingwi.
Haipingwi. Bwana kura yake bwana huyu imeenda kwa Zakia bwana. Anasema Zakia ataibuka kinara kwenye huu mtanange wa mapishi ya Uswazi ladha za nyumbani. Ndicho kipindi ambacho kinatikisa kweli kweli Uswahilini. Na mimi ni Mswahili kamili, nasubiria dakika 45 zikamilike. Nani ambaye atatupikia wali samaki wenye ladha? Bwana amesema Zakia ndo atashinda. Wewe unaweza kupika kitu gani?
Mimi naweza kupika chapati.
Chapati. Chapati zipo lakini hapa.
Eti, eh?
Tutarudi tena chapati zitakuwepo, utakuwepo kwa.
Nitakuwepo Mungu akipenda.
Sio chapati unavuta unaomba mzungu
Chapati kabisa. Mimi wa pwani bwana.
Bwana hapo ni mwenzangu huyu. Tusubirie dakika 45 zitaamua nani ambaye ataibuka kinara kwenye hili ambalo tunalifanya leo. Kipindi kamili ni mapishi ya Uswahilini, ladha za nyumbani. Mimi ni Mziwanda. Twende tukawatazame pia wapishi wetu wakiwa wanaendelea kuendelea kutupikia yale masotojo. Haya, kura imeenda kwa Zakia. Kunani Tanga? Mimi sijui. Mtazamaji wa kipindi chetu cha mapishi ya Uswahilini na ladha za Uswazi, zile dakika 45 ambazo tumezitabiria kupitia pishi la samaki tayari zimekamilika. Vyungu viko kwenye meza, sahani tayari zimebudikwa, watu wanataka kufunua sahani.